Mwenyewe utakalolianzisha. Lakini nataka nikwambie hilo kampuni hutalianzisha kama hujayatunza maisha yako ya kiroho. Kwa sababu wewe the way wewe una dream, the devil is dreaming against you. The more you plan, the devil is planning to destroy your plans. Wewe unapanga, of course hata kama upange upande wa pili unapanga. Sawa watu wa Mungu? Sasa ili uweze kuifikia ndoto yako ni lazima sasa ujue kuiprotect. Yusufu aliprotect ndoto yake kama kiongozi. Unataka kuwa mbunge, unataka kuwa afisa fulani na una ndoto hiyo, unafanya vema mtu wa Mungu, lakini kuifikia ni lazima ujitunze. Jamani, mnanielewa? Watu wa Mungu tunaelewana? Jambo la pili, kiongozi bora lazima ujifunze sasa kuheshimu mamlaka. Sawa sawa? Heshimu mamlaka. Na hapa nataka nizungumze na viongozi. Yaani wewe ni kiongozi. Mimi katika maisha yangu haya nimejifunza sana hiki kitu. Kuna wakati nashangaa sana. Sasa kwa sababu labda nimekaa kwenye eneo la uongozi nashangaa kweli kweli. Na katika eneo lenye changamoto kubwa sana watu kuheshimu mamlaka ya wenzao ni eneo la watu waliookoka la kiroho, lina changamoto kubwa sana. Yaani mimi napataga shida sana. Mnakuwa kwenye vikao, mchungaji, tunakuwa hata kwenye vikao vyetu vile vya mapasta. Huyu ni mwangalizi wangu. Lakini unaona mbona watu kama hawaelewi kwamba huyu ni mwangalizi wao, ni kiongozi wao, hawaelewi. Tu kwa sababu sisi sote ni mapastors. Lakini kwa sababu sote ni mapastors, lakini kwa sababu huyu tumemuinua kwenye position ya tofauti, lazima tumpe heshima yake, si sawa? Mwenyekiti wenu wa mkoa anaweza kuwa first year au si uko first second year? Mwenyekiti uko third year. Eti kwa sababu wewe uko third year na kwa sababu tu mnasoma faculty, is it faculty or what? Courses zinazofanana sijui. Na unamuona basi huna sababu ya kumheshimu. Mtu anayefahamu maana ya uongozi, ili mradi tu mtu amepewa nafasi ya kuwa kiongozi wako kwenye position fulani, ni lazima umpe heshima yake. Alafu ndivyo Biblia inavyotufundisha. Ndivyo Biblia inavyotufundisha ya kwamba kuna watu ambao wanakesha kwa ajili yetu. Kuna wakati mpaka unawaonea huruma. Siku ile mmepiga picha mlikuwa mnafanya nini usafi ili jengo? Wao walipaswa kuwaitafuta nini mje mdeki hili kanisa. Sijui kama mnanielewa. Lakini watumishi wa Mungu, viongozi wa mkoa walikuwa huko wanadeki ili sisi tuje tukae tumepumzika fresh. Alafu anahangaika namna hiyo, anafika mahali unashindwa kumrespect. Ni makosa sana. Unajua nini kinachotokea? Kuna siku Mungu atakupa position and the people will not respect you, na utaiona hiyo pinchi ya kutokuheshimiwa ukiwa kiongozi. Sawa watu wa Mungu? Aya tu ya watoto wako. Maana unaweza kusema mimi sitaenda, watoto tu. Watoto tu. Alafu watoto watakuwa in discipline, hawatakuheshimu. Utasikia pinchi yake. Kumbe Mungu anataka kukufundisha tu kwamba kuna mahali na wewe ulikuwa huonyeshi discipline kwa viongozi wako. Kwa kiongozi bora lazima aheshimu kiongozi mwenzake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Viongozi wenu, nilipokwenda mkoa, mwenyekiti wenu mdogo mdogo tu kwa maana ya mwili. Hata wa Iringa University hivyo mdogo mdogo tu. Hata wa siku hizi nyewe wadogo wadogo, mdogo mdogo tu. Lakini huyo huyo mdogo mdogo apewe staha yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ili mradi Mungu amemwamini kuwepo kwenye hiyo nafasi, apewe heshima yake. Tambueni pia nafasi za viongozi wenu wa ngazi za juu, mkoa, wilaya. Nilikuwa nawaambia wanakaswa sijui wapi pale, nikamwambia hamwezi kuwa na kiongozi wa wilaya hapa afu mnamuona mtu wa kawaida. Yaani mko kwenye tawi pale, mna mtu wa wilaya, mna mtu wa mkoa, halafu mnamuona Wa kawaida. Hapana. Mungu amewaheshimu kuwa na mtu wa wilaya pale. Ni sawa na sisi hapa tuna mwenyekiti wa wadada taifa, alafu tunaona kawaida tu. Kwanza mimi protocol naona umetukosea vibaya kukaa huko. Utakiwa ukae huko mbele. Taifa. Unafanya nini kule taifa? Unaona amejitetea. Amesema niko saizi napambania mkoa. Mungu akubariki sana. Lakini ninachosema ni nini? Ni lazima mwanakasweta ajue kwamba kiongozi yoyote anaheshimu nafasi aliyonayo mwenzake na anamsaidia kuifanikisha. Tunawaita kwenye ma-event ya kitaifa ya kimkoa, hamtokei ninyi na nyinyi viongozi wenzetu. Wewe dada nani? Ya wilaya tuna event ya mkoa, kiongozi, kwa sababu wewe ni kiongozi, ni future leader. Hata kama leo bado uko kwenye position fulani, lakini wewe ni kiongozi.